Zile simulizi tukazidokumenti vizuri, tukaziwekea kumbukumbu, tukazihifadhi vizuri ili ziweze zikatumika hata kwa watu wengine wakajua sifa ya shule fulani na mambo makubwa ambayo wameyafanya. Lakini lengo jingine ni kutoa taarifa, kushirikishana. Baada ya kubainisha hizi simulizi, jinsi gani ambazo tunaweza kushirikishana sasa, kushare simulizi za mabadiliko kwa njia mbalimbali. Inawezekana tutashare hizi simulizi na waandishi wa habari ili jamii zingine ziweze zikajifunza kutoka na simulizi hizi nzuri, kwa sababu kuna shule A, inawezekana mna shule zingine, kwa sababu kwenye wilaya yako lazima kuna shule inafanya vizuri sana, lakini kuna shule nyingine jamani, sisi zinakuwaga hazifanyi vizuri, zinakuwaga za mwisho. Sasa yule mtu atakayekuwa wa mwisho anajifunza vipi kutoka na wa kwanza? Kwa nini huyu wa kwanza anafanya vizuri, amefanikiwa, anafanya vizuri, huyu wa mwisho ajifunze kitu gani kutoka kwa yule wa kwanza ili aweze kubadilika? Hicho ndo kikubwa ambacho tunataka tuone. Kwa hiyo tushirikishane hizi simulizi za mabadiliko ili mwingine ajue mbinu, ajue juhudi, ajue maarifa uliotumia ili kuweza kufanikiwa. Inawezekana kuna mwalimu mkuu mzuri sana pale. Anafanyaje, mbinu gani anatumia ili kuweza kufanya shule yake ina shine, inakuwa ya kwanza, inafanya vizuri. Tunataka shule zote ziwage na average moja. Hata kama ni ya kwanza na ya mwisho, lakini zina average nzuri, zina performance nzuri. Sio kwamba hii inakuwa ya kwanza inapata 100, inayofuatia iwe na 99 point ngapi, wa mwisho kabisa awe na labda 80. Eti jamani, si inawezekana? Kwa hiyo tuwalifti wote waweze kufanya vizuri kama yule anavyofanya wa kwanza.